Yes, mambo vipi na karibu kwenye ZTV Entertainment, channel yako namba moja kabisa ya burudani na udaku wa mastaa. Leo tumekuletea exclusive story inayotikisa mitandaoni. Abdukiba avunja ukimya kwenye mahojiano ya Wasafi FM kupitia kipindi cha The Switch na afunguka kuhusu madai ya bifu na star wa muziki Mbosso. Lakini cha kushangaza ni kuwa kwamba Abdukiba anasema hajawahi kuwa na bifu na Mbosso. Je, hii inaashiria nini kwa mashabiki wa King Music na WCB? Usibanduke, tunakuletea maelezo yote ya undani na hapa ZTV Entertainment tunakuambia burudani bila mipaka. Cha kufanya ni kimoja tu sasa, ni kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata mastori kutokea ZTV Entertainment. Na kabla hujamsikiliza Abdukiba, ngoja nikukumbushe kwamba Mbosso alishawahi kuthibitisha kuwa alizaa mtoto wa kike na aliyekuwa mke wa Abdukiba, lakini alisema hakuwa na fahamu kuwa kwamba alikuwa ex mke wake hadi ilipofahamishwa na ndugu wa Diamond Platnumz. Na alieleza kwamba walikutana kwa bahati, aliacha oda ya biriani na basi uhusiano ukawa wa kawaida bila ulazima wote wa kuchunguza historia za zamani. Na ikumbuke kwamba Mbosso alisisitiza pia kwamba hakukuwa na bifu yoyote baina ya yeye na Abdukiba, na alitaja kama watu wasio na ugomvi kwenye suala hilo na kwamba alikuwa rafiki kabisa na wanawake wa ubavuni, ishara ya urafiki na heshima bila migogoro. Lakini taarifa nyingine za mitandaoni zinaonyesha mitazamo ya ushirikiano na kolabu za kijamii kama Abdukiba kuonekana akisema wanaweza kufanya wimbo pamoja na kwamba hawako na tatizo waliloko WCB, Wasafi na King Music. Labda ulikuwa uhusiano wa kitaaluma zaidi kuliko kibinafsi. Kwa hiyo hayo ni maelezo kidogo upate kufahamu kwamba Mbosso na Abdukiba hawakuwa na bifu lolote kuhusiana na Mbosso kuzaa mtoto wa kike na mke wa Abdukiba. Lakini msikilize sasa Abdukiba amefunguka kiundani zaidi kuhusiana na bifu hilo, lakini ameeleza yote. Kwa msikilize sasa, lakini usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya notification.
Nimekwambia tulia. Bado ndo tunaanza.
Okay,
Eh, bana.
Yes.
mimi na Mbosso hatujawahi kuwa na beef. Mimi na Mbosso ni very friendly tena sana sana sana. Sio kidogo, mpaka tuna nyimbo mimi na yeye zisizo kama na ndugu yangu hapo.
Tutarudi hapo kwenye nyimbo.
So ulichokuwa unakisikia ni maneno ya nje na ambacho nataka kukiamini kutoka kwangu. Mimi na Mbosso ni watu ambao tumekutana sana kwenye maisha ya mapenzi.